Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaleta adabu za urafiki, somo la adabu ya urafiki. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in, amma ba'd. Darasa letu la leo tunaleta adabu za urafiki. Watu wanapofanya urafiki kuna adabu zake. Sasa ninyi ambao ni marafiki, hizi adabu mnazo? Kama hamna hizi adabu, urafiki wenu hauna adabu. Na kama urafiki wenu hauna adabu, utakuwa sio urafiki ambao unakubalika kisheria, utakuwa ni urafiki ambao haukubaliki kisheria. Adabu ya kwanza, al-istihsanu. Inatakiwa kuhakikisha rafiki yako anapatwa na kheri kutoka kwako, anapatwa na kheri kutoka kwako. Kuna ile ambayo nimeeleza daraja zile za daraja za urafiki. Nilisahau kutaja kule kwenye darasa iliyopita, naomba nitaje hapa. Mtu kitabu gani anaweza kuzipata zile nilosema? Anapata kitabu gani? Atapata kitabu kinaitwa Ghayatul Munawwatu, Ghayatul Munawwatu fi adabi suhbati wa huquqil ukhwati. Ghayatul Munawwatu fi adabi suhbati wa huquqil ukhwati. Atapata, asome, maelezo ni marefu, asome kutoka ukurasa wa 32 mpaka 42 kwa kitabu changu nilicho nacho. Ghayatul Munawwatu fi adabi suhbati wa huquqil ukhwati. Asome hapo, atazipata habari hizo ambazo nimezieleza. Kwa hiyo adabu za urafiki, al-istihsanu, ya kwanza ni kutendeana kheri. Kwa maana hiyo ni kwamba urafiki ukiwa sio wa kidini hakuna kheri, huwa kutakuwa kuna shari. Ya pili, dawamul bishri. Dawamul bishri, kudumu furaha, kudumisha furaha. Dawamul bishri, kudumisha furaha. Lazima ukishe kwenye urafiki wako itawale furaha, itawale furaha. Usimwingizie rafiki yako jambo la majonzi, hapana, utakuwa umekiuka adabu. Ya tatu, badhulul maarufi. Badhulul maarufi, kumpa mwenzako yanayomnufaisha bila kuomba. Badhulul maarufi, kumpa rafiki yako yanayomnufaisha bila kuomba. Yaani unatakiwa wewe ukiwa na rafiki yako uangalie rafiki yangu ana mahitaji gani, ni kitu gani nikifanye. Wewe una nyumba, rafiki yako hana nyumba, na una uwezo wa nyumba, yani una uwezo wa kujenga nyumba, unashindwa hata kumjengea vyumba viwili. Unaambia wanajua bana, mimi sasa hivi najenga nyumba ya pili bana, nimeshapeleka mafundi kule. Huo sio urafiki, huo sio urafiki. Na mimi ninamkumbuka rafiki yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, sasa hivi ni marhumu, alikuwa anaitwa Kasim Kambarage. Hapa mwanzo wanamfahamu, alikuwa ni mtu mwema sana, Kasim Kambarage. Huyu mtu mimi alikuwa ni rafiki yangu. Mimi nikawa nina kiwanja Sengerema. Nikisema Sengerema hapa niko Mwanza, Tanzania. Kwa watu wale ambao hawako Tanzania, wako nje ya Mwanza, Sengerema ni wilaya iliyopo katika wilaya ya Mwanza, ni wilaya Mwanza, Tanzania. Yeye kajenga nyumba ya ghorofa moja mjini, akaniambia tafuta kiwanja mjini ujenge mjini. Haiwezekani mimi ni rafiki yako niko mjini halafu wewe ujenge wilayani. Kwanza itatupa shida kutembeleana, lakini pia tutaonekana hatupendani. Na alhamdulillah, maelezo yake haya mpaka leo na mimi niko mjini. Badhulul maarufi. Unakuwaje na simu mbili, 300,000, 300,000, 500,000, 500,000, milioni milioni, halafu mwenzako ana kitochi, mnafanya urafiki? Au sio urafiki? Ni urafiki usiokuwa na adabu. Ni lazima uhakikishe mwenzako anapanda kama unavyopanda wewe. Badhulul maarufi katika adabu ya urafiki ni kumfanyia mwenzako jambo la manufaa bila yeye kukuomba. Ukae tu unaangalia, unaenda nyumbani kwa mwenzako hakuna tiles, wewe unamwambia mimi nataka kubadilisha tiles bana, zimenichokesha, nataka nilete zingine bana. Subhanallah, mwenzako hana tiles, kwa nini usingempa yeye? Una magari matatu manne, mwenzako hana hata gari, yeye tunamwambia nataka niuze hili alafu naagiza jingine. Kwa nini unataka kuuza usimpe rafiki yako? Hiyo ni adabu ya tatu. Adabu ya nne, nashrul mahasini. Nashrul mahasini, kupeleka wema kwa wanaomuhusu rafiki yako. Nashrul mahasini, kupeleka wema kwa wanaomuhusu rafiki yako. Rafiki yako unamnufaisha, lakini ana mdogo wake, ana mkwe wake, ana jirani yake hayuko vizuri, basi uhakikishe ule wema unamtendea rafiki yako unakwenda mpaka kwa watu wanaomzunguka yeye. Hiyo ndiyo adabu ya urafiki. Nashrul mahasini, kueneza urafiki kwa wale wanaomzunguka. Kwa hiyo rafiki yako anufaike na wewe, na wewe unufaike naye. Sio kwamba eti lazima hiyo nyote mnanufaika kwa pesa, kwamba ukimpa pesa nakupa pesa. Inawezekana yeye kazi yake ni mwepesi sana kwenye mambo mengine. Sio kwamba kila mmoja ameruzukiwa kitu kinachofanana. Inawezekana huyu anatoa pesa, lakini huyu anatoa elimu. Inawezekana huyu ana usia mzuri. Inawezekana huyu ana ushauri wa kutosha. Inawezekana ni mwepesi kuangalia watoto. Hivyo kwa kila mmoja atoe kitu alichonacho cha kheri kumpa mwenzake. Kwa hiyo mimi nampenda Sheikh Mansur, lakini uhakikishe kwamba hayo unampa Sheikh Mansur, jamii yake pia inanufaika nayo kama yanaweza kugawika. Nashrul mahasini. Useme tu mimi rafiki yangu ni Mansuri bana, hawa watu wengine bana na wao watafute marafiki vyao. Hiyo sio adabu ya urafiki hiyo. Ya tano, sitrul qabaihi. Sitrul qabaihi, kumstiri rafiki yako pale anapoponyoka. Sitrul qabaihi, kumstiri rafiki yako pale anapoponyoka. Rafiki yako ameteleza kwenye jambo, wewe hutakiwi kumwaibisha, unatakiwa umstiri. Bana sungusungu bana, wewe uko na Mansuri bana, lakini Mansuri bana hivi na hivi, usiungie mkono. Bana, unajua mimi namvumilia tu hivyo hivyo. Lazima wakishe ndugu yako anapokuwa na kasoro, hatusemi anapokuwa na madhambi, anapokuwa na kasoro, basi ustiri. Sio wewe ndio wa kwanza kumbomoa ndugu yako. Hiyo sio adabu ya urafiki. Ya sita, taahudu binafsi wal amwali. Taahudu binafsi wal amwali, kumlinda ndugu yako, kuilinda nafsi yake na kulinda mali yake. Taahudu binafsi wal amwali, kulinda, yani umlinde rafiki yako nafsi yake na pia umlinde rafiki yako mali yake.
Sasa sisi katika urafiki wetu huu huwa urafiki mbaya. Yaani wewe uko tayari kumpotezea rafiki yako mali yake au kumwathiri rafiki yako nafsi yake. Huu ndio urafiki wetu ulipo. Hasa wanawake wengi au mashoga mashoga hawa. Nafikiria nikisema hivi inajulikana. Ya saba, mujanabatul hiqdi wal hasad. Mujanabatul hiqdi wal hasad, kujiepusha na kinyongo na husuda. Kujiepusha na kinyongo na husuda, ujiepushe navyo. Inawezekana rafiki yako alikuwa anakupa pesa kila baada ya siku mitatu anakupa pesa, ikatokea hajakupa mwezi mzima, usianze kusema huyu jamaa alikuwa ananipa kwa sababu tu, sasa hivi labda sababu imeisha. Hapana, hapana, hapana. Na wala usimletee hasadi ndugu yako. Ndugu yako amepata au hujapata, usimhusudi. Muombee kheri rafiki yako, na pia uombe Mwenyezi Mungu nawe akunufaishe kama anavyomnufaisha yeye. Hiyo ni adabu ya saba, mujanabatul hiqdi wal hasad, kujiepusha na hikdi. Leo kuna watu urafiki umekufa baada ya mwenzake kupata. Yule sio mwenzangu tena bana, mimi siwezi kwenda kwake kujikomba komba. Hapana. Endeleza tu urafiki wako, kwa sababu kama mlipitia zile stage za kupendana kule, urafiki utabaki tu vyovyote itakavyokuwa. Mtu alikuwa ni rafiki yako kwa sababu alikuwa na uwezo, sasa amefilisika. Usivunje urafiki. Halafu ya nane na ya mwisho, tarku ma yuqtadharu minhu. Tarku ma yu'tadharu minhu, kuepuka jambo ambalo rafiki yako halipendi na huwa linamuudhi. Tarku ma yu'tadharu minhu, kujiepusha na jambo ambalo rafiki yako huwa halipendi na huwa linamuudhi. Na haya pia adabu hizi utazipata kwenye kitabu kile kile nilichokizungumza kule mwanzo. Kwa hiyo darasa letu linaishia hapa. Tuone tuna adabu katika urafiki wetu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.